Haya. Na tuanze taarifa hii ya habari kwa kuangalia katika Wizara ya Ardhi ambapo mamlaka za upimaji na kupanga maeneo nchini zimeshauriwa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya viwanda na makazi kwa kuzingatia sheria na taratibu za utunzaji wa mazingira ili kuepusha usumbufu kwa wananchi.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angelina Mabula amebainisha hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa wadau wa ushirika wa nyumba nchini katika maadhimisho ya siku ya makazi. Taarifa zaidi huyu hapa Mary Mdeme.
Ongezeko la watu katika miji lisiloendana na mipango miji limesababisha kuwepo kwa makazi holela katika miji, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa mazingira. Ikiwa leo ni siku ya makazi duniani, wadau wa ushirika wa nyumba nchini wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali ikiwemo kuboresha sera ya nyumba.
Itakuwa imegusa au itakuwa imejibu changamoto ambazo
Ili kuendana na sera ya Tanzania ya viwanda, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angelina Mabula, amezitaka mamlaka zinazohusika na upimaji wa maeneo kufuata taratibu ili kuepusha adha kwa wananchi.
Serikali yetu ya awamu ya tano inatekeleza sera ya uchumi wa viwanda ambayo itainua uchumi wa taifa hili na wananchi kwa ujumla kupitia fursa za ajira wakati wa ujenzi wa viwanda na uzalishaji pia baada ya viwanda kuwa vimekamilika. Mamlaka ya upangaji zinao wajibu wa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa viwanda bila kusahau maeneo ya makazi na huduma nyinginezo. Aidha, ni muhimu kwa waendelezaji wa viwanda hivyo kuzingatia kanuni na taratibu za ujenzi wa viwanda likiwemo swala zima la utunzaji wa mazingira.
Naibu Waziri Mabula ameyataka mashirika ya ujenzi kumalizia miradi ya nyumba hizo ili wananchi wanufaike kwa wakati.
Niwaombe na kuwataka mashirika yote yanayohusika na ujenzi wa nyumba ikiwa ni pamoja na taasisi binafsi tuongeze kasi ya ujenzi wa nyumba ili kuweza kuziba pengo lililopo. Tukiweza kuongeza kasi ya ujenzi wa nyumba itatusaidia kuwafanya watu wawe na makazi bora, lakini si bora tu, lakini pia yanakuwa katika maeneo yaliyopangika na yaliyo na miundombinu yote.
Mwenyekiti wa bodi ya ushirika wa nyumba ya Mwenge, Hilary Mlaki, amesema changamoto zinazokabili ushirika huo ni pamoja na mtaji mdogo.
Ni mtaji. Hizi nyumba zinazungumza kama mwanzoni tuambie tutafute kama bilioni 12. Sasa bilioni 12 ndio uwezo wa benki moja, hizi ndio ndogo ndogo. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Lakini hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana.
Siku ya makazi duniani huadhimishwa Oktoba 2 kila mwaka, ambapo kauli mbiu mwaka huu ni sera ya nyumba, nyumba za gharama nafuu. Mary Mdeme, TBC, Dar es Salaam.
Na mtugeukie katika Wizara ya Mambo ya Ndani ambapo mkuu wa magereza nchini Kamishna